Ile sura ya kwanza mstari wa 28. Nianze kwanza kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza na mstari wa 28. Milango, tumeangalia milango ya fahamu, lakini warudishiwe, wapate tena fahamu zao, wapate tena fahamu zao. Mungu anasema kuna watu watakiwa wapate fahamu zao. Ukiupata ufahamu wako utashangaa maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo. Kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza, Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 anasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Hebu sema, na kama walivyokataa.
Na kama walivyokataa,
Hebu sema kwa sauti ya ushindi, na kama walivyokataa
na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wakafanya yasiyowapasa.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wakafanya yasiyowapasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kuna hatari kumkataa Mungu katika fahamu. Unapomkataa Mungu katika fahamu zako, anakuacha ufate akili zako, na kwa kuwa unafuata akili zako, automatically utafanya yasiyokupasa. Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha yao wamefanya yasiyowapasa, lakini kwa sababu wamemkataa Mungu katika fahamu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapomkataa Mungu katika fahamu wako, ina maana unafungulia nafasi ya Mungu mwingine akupe ufahamu ili utende yale anayotaka yeye. Mungu anapotaka tumbebe katika fahamu zetu, ina maana analenga kwamba tuenende kama anavyotaka yeye, tutende kama anavyotaka yeye, tuishi kama anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwanadamu hawezi kujiongoza mwenyewe. Unapojiongoza mwenyewe, kuna mahala utamesa, kuna mahala utakosea, kuna mahala utajiingiza kwenye jambo ambalo si sawa, na utajikuta umeingia mahala ambapo sio pazuri. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza ambalo linapelekea kwa nini hawana fahamu zao, kwanza walimkataa Mungu. Kile kitendo cha kumkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha. Na Mungu alipowaacha, adui akaja akaungana nao, na adui alipoungana nao akaanza kuwapeleka wafanye yasiyowapasa. Tuko sawa sawa?
Yes.
Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 26. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 26. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 26. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Wapate tena fahamu zao. Huyu ni Mtume Paulo. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo. Timotheo alikuwa anachunga kanisa katika mji mmoja, na Mtume Paulo akawa anamwandikia barua Timotheo akiwaambia kwamba wale watu wanaoongoza wapate tena fahamu zao, wapate tena fahamu zao. Ina maana mwanzoni walikuwa na ufahamu, lakini ufahamu ukaondolewa, ufahamu ukaondolewa, wakawa hawana fahamu tena. Na kwa kuwa hawana ufahamu, Biblia inasema wakaanza kufanya yaliyo mapenzi ya shetani. Sasa maombi au ujumbe wa Paulo kwa Timotheo anasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Tafakari sana kwamba kumbe huwezi kutoka kwenye mtego wa Ibilisi, huwezi kutoka kwenye mtego wa Ibilisi kama huna ufahamu. Kuna watu wengi wanatamani watoke mahali, lakini huwezi.